Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwata al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullahu. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha adhabak. Inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhiq. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Almunafiquna walmunafiqatu ba'duhum min ba'd. Ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum. Nasu llaha fanasiyahum. Innal munafiqina humul fasiqun. Tunaondokea kwenye aya nambari 67 kwenye sura yetu hii ya 9. Bado mtiririko wa aya zake unatuelimisha kuhusu tabia mbaya kwenye jamii ya unafiki. Almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake ndio wao kwa wao, shauri lao moja. Yaamuruna bilmunkari, wanafiki huwa wanaamirisha maovu. Wayanhauna anil ma'rufi, na wanayadhibiti yale mambo mema, hawataki yatekelezeke. Wayakbiduna aidiyahum, na wanakuwa wabakhili hata wa nafsi zao. Nasullaha fanasiyahum, wanafiki huwa wanapuuza maagizo ya Allah, lakini Allah na yeye huwa hawalazimishi, huwaacha kwenye ile puuza yao. Innal munafiqina humul fasiqun, hakika ya wanafiki hawa ndio watu waasi. Tafsiri ya aya almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd. Almunafiquna walmunafiqatu sinfun wahidun, wanafiki wanaume na wanawake hawa ni wamoja, shauri lao moja, wanaelewana wanachokifanya. Mara nyingi huwa tunasema ikitajwa sifa ya nifaq huwa inalinganishwa au inafananishwa na Waislamu. Wanafiki ni watu wamo ndani ya Uislamu, lakini ule Uislamu wao wanakuwa sio chaguo lao la kwanza.
Wanauchukia, wanaupinga. Wametamka shahada mbili msikitini, inawezekana wanakuja, mambo ya kheri huonekana wanafanya, lakini wakifanya yale mambo ya kheri huyafanya kwa maslahi ya dunia, sio kwa kutaka radhi ya Allah au thawabu au matokeo mazuri ya akhera. Kwa hiyo aya hii inatufunza kipimio cha taswira ya maisha ya kijamii. Ukitaka kuwapima watu kwenye jamii yao, hawa Waislamu au sio Waislamu, factors ambazo unaweza ukazitumia ni hizi: kike, kiume, wanaitwa Waislamu, lakini walivyo kwenye community wanayoishi, maovu yanakithiri, na ukiona vitu huwa vinastawi vina wenyewe nyuma ya pazia, wanaovisukuma, wanaviboost, wanayapalilia, wanayaendeleza maovu. Sasa hawa hata wakijiita Waislamu, kuna alama ya kuuliza, hawa Waislamu wa aina gani? Na yale mema hasa yanayotakiwa katika miamala ya kijamii, wao ndo wanayakwaza, hawataki yatekelezeke. Waislamu, lakini yale anayoyataka Allah hapa kwa Waislamu hawa hayaji juu. Na ukiona kuna vitu wapo wenye jitihada ya kutaka kuvi-implement lakini hawafanikiwi, ni kwamba kuna watu wanaotengeneza blockage ya hivyo vitu. Hawa hawataki hivyo vitu vya kiimani vije juu, kwa sababu vinaingilia interest zao. Kwa hiyo wanachokifanya watu wasiokuwa waumini wazuri, wanastawisha yale mambo maovu kwa manufaa yao ya dunia, na wanayabinya yale mambo mema kwa manufaa yao ya dunia. Na la tatu, wayakbiduna aidiyahum, wanakuwa wanakunja mikono yao. Qabdul yadi maana yake ni ubakhili, lakini si ubakhili wa kwamba hawatumii. Wanatumia, ila si katika njia na taratibu alizoamrisha Allah. Allah kakupangia namna ya kutafuta, utafute kihalali. Kakupangia namna ya kumiliki, umiliki kihalali, na namna ya kutumia hicho ulichomiliki pia umeelekezwa, kwa faida zote mbili, ya duniani na ya akhera. Sasa hawa wanaitwa mabakhili kwa sababu lile jambo ambalo kwao lina manufaa, kwa manufaa yao wenyewe hawalitaki. Kwa hiyo wanajibakhilia wenyewe neema za akhera kwa kutaka faida ndogo za hapa duniani pa mpito. Ndio ubakhili wenyewe. Kuna mambo wakiyafanya, yani obviously wanainunua pepo ya Allah, lakini hawataki kuwekeza upande huo. Ndo ubakhili anaowasifia Allah subhanahu wa ta'ala. Wenyewe ni mabakhili wa nafsi zao, hawawekezi upande wa kheri, ila wanawekeza upande wa shari. Sasa ukiyaona mambo haya kwenye jamii ya Waislamu, kama wewe ni mchunguzi wa mambo ya kijamii, unajua Waislamu hawa sio Waislamu wazuri. Kwao maovu yanakithiri, mema yanavia kila siku, na halafu ule mzunguko wa mapato, umiliki na matumizi hauendi kwenye vigezo vya dini. Ujue hao sio Waislamu wazuri. Almunafiquna walmunafiqatu, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, ba'dhuhum min ba'dhi, ndo wao kwa wao, sema shauri lao moja, wanajuana wenyewe. Almunafiquna walmunafiqatu sinfun wahidun, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake ni kundi moja. Wa hum mutashabihuna fi nifaqi, Wanafanana kwenye tabia yao ya unafiki na wanashirikiana kwenye utekelezaji wa yale yaliyo kwenye hiyo tabia yao. Walbu'di anil imani, alafu wanafanana jinsi walivyojiweka mbali na imani. Ile imani haswa anayoitaka Allah, wao wanaichukia, wako mbali nayo Waislamu, lakini hawakubaliani na mambo ya kiimani. Katashabuhi ajzai ashai alwahid, kufanana kwa wanaume na wanawake kwenye jamii kama Waislamu wasiokuwa na msimamo mzuri ni kama kushabihiana kwa viungo vilivyo kwenye kitu kimoja, kama unavyofanana mkono wako wa kulia na mkono wako wa kushoto, vidole vyake mpangilio ndo ule ule, utendaji wake kazi ndo ule ule na mambo mengine. Qala fil Kashafi, amesema shekhe aliyeandika tafsiri inayoitwa Al-Kashaf kwenye aya hii ikasema hivi: urida biqaulihi ba'dhum min ba'd, pamekusudiwa kwenye tamko la Allah alilosema ba'dhum min ba'd, maana yake nafyun an yakunu min almu'minin. Hii ni expression inayowafanya hawa wawe wanatofautiana na waumini wa kweli. Kwa muonekano wa nje wanaonekana waumini, lakini kiuhalisia sio waumini. Wanaonekana waumini kwa sababu labda ya mavazi, muonekano, kuingia kwao msikitini, kufunga, kufuturisha, kufanyaje, lakini sio kabisa katika waumini kama walivyozungumzwa kwa upana kwenye sura ya pili katika aya nambari 8 mpaka nambari 20. Hawafanani kabisa na waumini wa kweli. Watakdhibihim fi qulubihim, na wanafanana shauri moja jinsi wanavyoikadhibisha haki nyoyoni mwao. Wanaikubali ulimini tu, kwenye mdomo wanatamka sisi tuko pamoja nanyi, tumeikubali haki, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, lakini practically wako tofauti na waumini wa kweli. Inawezekana muumini wa kweli akafanya jambo la kiimani kwa kutaka radhi ya Mola wake, yakamfika mashaka makubwa kutoka kwenye waumini hawa ambao sio wazuri. Wayahlifuna billahi innahum laminkum, kama ilivyozungumzwa hapo nyuma kwenye aya tulizopita. Wanathubutu kuwapa kwa jina la Allah kukuthibitishieni nyinyi waumini wa kweli kwamba na wao wako pamoja nanyi, na wao ni waumini wenzenu. Kwa kiapo wanaapa, lakini sio wa kweli. Thumma wasafahum bima yadullu ala mukhalafati halihim lihali lmuminin. Halafu aya hii hii Allah akatupa wasifu wa watu hawa, kawasifia kwa hali ambayo iko tofauti na hali ya waumini wa kweli. Waislamu wanaonekanwa, lakini kwenye utendaji yaamuruna bilmunkari, yale maovu ndiyo wanayoyaamirisha, wako nyuma ya maovu, wanayapa msukumo, wanayabusti, yanazidi kukua. Yani kwa Waislamu, lakini baa zinaongezeka, na wao ndo wanawapa wauzaji wa baa leseni na wanazilinda, na wanaosemea vibaya baa wakashughulikiwa na watu Waislamu. Kwa hiyo kwa ujumla yale maovu wao ndo wanayalinda, wanayaanzisha, halafu wanayalinda ili yazidi kukua. Inawezekana wanachoangalia wao manufaa. Nikimpa huyu leseni ya baa, kaniambia atanipa milioni 8 sasa hivi, na hizi milioni 8 nazitaka. Nikitoa leseni 10 mimi, Kwa milioni 8 8 mara 10. Unaona, anapiga hesabu ya pesa, haangalii namna gani atamuudhi Mola wake, haangalii namna gani madhara yatapatikana kwa jamii kubwa ya vijana wa Kiislamu, haangalii huko, anaangalia maslahi. Kwa hiyo tayari aididimize haki, alete madhara, apate dhambi, lakini apate maslahi yake ya dunia. Kike kiume, watu wasio na imani nzuri kwenye dini, hii ndo tabia yao. Yamuruna bilmunkari, wanaimarisha mambo maovu. Yale maovu wao ndo wanayapalilia haswa yawepo, na wale waovu wao ndo wanawalinda kwa nguvu yote. Upande wa pili, wanapopalilia maovu, wayanhauna anil maarufi, yale mema wao ndo wanayadhibiti, wanayakataza. Yale yanayotaka Allah yasimamiwe, wao wanayakwaza. Yale asiyoyataka Allah anayotaka yaondolewe, wao ndo wanayaleta, na huku wanasema ni Waislamu. Sasa ukiona jamii mambo yake yako hivi, maovu yanazidi, mema yanazidi kushuka hadhi, yanapotea, Waislamu hawa wanakuwa sio Waislamu wazuri. Ni kipimio tosha kabisa cha kuonyesha hawa sio Waislamu wazuri, wanalao jambo. Yaamuruna bilmunkari, bimaana yaamuruna bilkufri walmaasi. Wapo kwenye eneo wao ni Waislamu, lakini wanaamrisha ukafiri na matendo ya kumwasi Allah yanakithiri, na wao wapo wanayabariki. Wayanhauna anil imani wataa, na wanadhibiti imani ya kumwamini Allah na taa kwenye maagizo yake. Kwa hiyo kama kuna watu wanataka wayatekeleze yale ambayo Allah anataka, wao wanasema hayo haturuhusu, mtaleta uchochezi hapa, tupo watu wa dini tofauti. Hasa unawapendelea hao watu wa dini nyingine kwa kuwakandamiza hao watu wa dini hii. Ya Mungu hayatakiwi, ijapokuwa watu wanaoyakataa ni Waislamu, lakini wanakuwa wanajifanya wana fasaha ya kusema, wao wanajifanya wana imani kwa watu, wanajua kutenda haki na uadilifu, kwamba hawataki watu hawa wawabughudhi watu wengine. Hawa kutekeleza mambo kwa mujibu wa imani yao, sio kuwabughudhi wengine. Sasa usiwabane hawa kutekeleza kwa mujibu wa imani yao, ukawaruhusu wale watekeleze kwa mujibu wa imani yao inayopingana na hawa. Watendee haki wote, kila mmoja asimame thabit kwenye imani yake, usimwekee kikwazo. Wale wanahubiri dini yao na imani yao, na hawa uwache wahubiri dini yao kwa mujibu wa imani yao. Wale wanatenda mambo ya kijamii kwa mitazamo yao, na hawa waruhusu kwa usawa ule ule kutenda mambo yao ya kijamii kwa mujibu wa mtazamo wa imani yao. Lakini wanafiki wanachukua tenda ya kusema tuwabane watu Waislamu, tuwaruhusu watu wa dini nyingine. Wayakbiduna aidiyahum. Suala la tatu wanalolifanya wanafiki mahala wanapoishi, wanakuwa mabakhili, wanakunja mikono yao. Ai, maana yake yumsikuna aidihim, wanaizuia, wanaikunja mikono yao, anil infaqi fi sabilillah, isitoe chochote kuihudumia dini ya Allah. Hata kama wapo wanaotaka kujitolea kuisaidia dini, wanaweza wakapewa majina mabaya mpaka wakaogopa kuisaidia dini. Yani wanazuilia kwa makusudi dini isiende mbele. Mtu anaweza kuwa anacho cha kutoa, anataka kununua pepo ya Allah kwa mali yake, lakini taratibu zilizopo hapa, nikitoa mtaambiwa nasaidia ugaidi. Kwa hiyo hatoi mtu. Wenye imani yao watakufa na shida zao, watoto wao watasoma kwenye mazingira magumu, na wakati mwingine washindwe kabisa huko kusoma, potelea mbali. Wala wanafiki hawajali kwamba dini inadidimia. Kwa makusudi Wanaikandamiza dini. Maana yake gharama ndizo zinazopeleka mambo mbele. Ukiwafanya watu wasigharimie, wasitumie pesa zao kwenye njia za kheri, hiyo kheri haiwi. Kheri nayo inahitaji gharama. Lakini naambiwa hapana, huko hatutaki mchangie, mtazalisha magaidi, mtafanya hivi. Na wanaosema hivyo Waislamu. Sasa Waislamu kama hawa jina lao ndo hilo, almunafiquna walmunafiqatu. Kwa ujumla, nasullaha fanasiyahum. Nasu inatokana na neno nisiani. Nisiani ni kusahau, lakini hawa sio kwamba wamesahau majukumu yao ya dini. Nisiani hii ni ya dharau. Yale maagizo yote yaliyotoa Allah wao wanayachukia, na kwa sababu wanayachukia wanayazuia, hawataki kuona yanatekelezeka. Wamepuuza maagizo ya Allah. Kwa hiyo wakisikia aya inasema waanfiqu fi sabilillahi wala tulqu biaidikum ila tahluka, tumieni gharama ya mali mlizopewa na Allah kwenye dini ya Allah, na msijiangamize wenyewe kwa kutokugharamia mambo ya dini. La tulqu biaidikum ila tahluka, kuna mambo yanahitaji gharama, lazima muchangie, mugharamie ndo yawe. Kama hayakuwa, mumeangamia nyote, wanaume na wanawake na vizazi vyenu. Kuna mambo yanahitaji gharama, lazima pagharamikiwe, zitoke pesa, itumike mali, ndo hayo mambo yasimame. Lakini wakiwepo watu hawa wanajua, tukiwaachia hawa mali zao wazitumie huku, sisi tunaanguka, malengo yetu hayawi, dunia yetu itaharibika. Hawana nia ya dhati ya kutafuta akhera yao. Kitu kilicho na kipaumbele kwao ni dunia yao. Kwa hiyo dunia ndo iko karibu, ndo wanaoishughulikia. Nasullaha, wanadharau maagizo yote ya Allah. Fanasiyahum, na yeye Allah huwaacha pale kwenye dharau yao. Wamemsahau Allah na yeye kawasahau. Kusahau kwao ni kule kupuuza maagizo ya Allah, na Allah kuwasahau kwake ni kwamba jinsi wanavyopuuza yeye hawalazimishi, huwaacha kama hawaoni, kama kawasahau. Hataki kuswali, haitoki nguvu yoyote kutoka mbinguni kukulazimisha uswali. Hataki kufanya amali yoyote ya kheri, haitotoka mbinguni nguvu yoyote kukulazimisha ufanye. Unakwenda kwenye maasi ya kumwasi Allah, ya kukupatisha dhambi, kukupeleka motoni. Allah haleti nguvu yake akakuzuia akasema wewe si nimekukataza hili hufanyi. Anakutizama kama ulivyo, unafanya yako unayoyapenda leo na kesho, mtondogoo mpaka mauti yanakukuta, ndo kukusahau kwenyewe hivyo. Kilichopo mbele yako umeambiwa tu hili jambo ni baya na Allah analichukia. Tena wewe ukijitia hamnazo huelewi, ndo utabakia hivyo hivyo huelewi. Allah hakulazimishi, ndo kama kakusahau wewe. Ukisahau na yeye anakusahau. Ukionyesha dharau anakuacha kwenye hiyo dharau yako hivyo hivyo mpaka siku mtakayoonana. Fanya tu unavyotaka, lakini sio kuwa kakuruhusu au kwa sababu umefanya sana na hajakwambia jambo ukaona kesha kuhalalishia, bado litabaki ni kosa na limekuweka hatiani. Kakusahau kama ulivyosahau, kwa sababu ulipopuuza maagizo yake na yeye kakuacha kama ulivyo. Ipo siku ya mkutano mkuu, yote mambo haya yataenda kutolewa jawabu zake. Sasa anayeamini huwa anakuwa ana mtazamo mpana, leo niko hapa, lakini je, siku ile itakuwaje? Anajizuia. Hii shari sifanyi, anajizuia ye mwenyewe. Huyu hajamsahau Allah, na Allah na yeye hamsahau mtu kama huyu. Lakini yule anaambia hii shari ya shari ya shari, mangapi yanafanywa bwana we, akafanya, na kesho akafanya tena, na kesho kutwa akafanya tena, siku zinaenda anafanya tu. Allah na yeye humwacha kama alivyo, kama hamuoni.
mpaka amalize raha zake mwenyewe na muda wake wa kukaa hapa uishe, hajajirekebisha, anakwenda hivyo hivyo kwa Mola wake. Kwa hiyo kwenye jamii kuna aina kama hizi za watu, wanajitangaza, wanajinadi kuwa wao ni waumini, wao ni Waislamu, lakini kwenye utendaji au utekelezaji si wa kweli katika imani, wala hawajajisalimisha kwa Mola wao. Aya imemalizia kusema innal munafiqina humul fasiqun, hakika ya wanafiki hawa ndio viumbe waliomuasi muumba wao, wanatangaza vingine na wanafanya vingine. Nasullaha fanasiyahum, ai maana yake taraku taatihi, wameacha kumtii Allah. Fatarakahum min rahmatihi, na yeye akawaacha mbali na rehema yake. Wa fadlihi, kawatenga mbali na fadhila zake. Wajaalahum kalmansiyin, kawajalia wapo mahala kama waliosahauliwa hivi. Wao si wamesahau, basi na yeye Allah huwajalia kama ni watu waliosahauliwa. Amri ndo zile zile zipo kwenye kitabu hichi, fanyeni hivi, zinatuhusu wote. Makatazo ndo yale yale yamo kwenye hiki kitabu, kinasomwa kila siku, yanatuhusu wote. Lakini kuna wengine hamnazo, yale yaliyoamrishwa hawayapendi, wanayawacha, ndo kusahau kwenyewe huko, wamemsahau Allah. Na yale yaliyokatazwa wanayapenda, wanafanya kama hawajaambiwa kitu, ndo kusahau kwenyewe huko. Na Allah na yeye huwa anawaacha kama walivyo, hawalazimishi, hatumii nguvu ya kuwafanya wafanye walichotakiwa kufanya kwa lazima. Sasa innal munafiqina humul fasiqun, hakika ya wanafiq hawa ndio watu waliohuni kwa Mola wao, waasi. Yani alkamiluna fi tamarrudi wal isyani, wanafiki ni watu ambao wana jeuri iliyokamilika na wana tabia ya kuasi maagizo. Walkhuruji an taati rahmani, alafu hawa wametoka kwenye taa ya Rahmani, wamekataa kumtii Mola wao mlezi mwingi wa rehema. Wakafa bihi zajaran li ahli nifaqi, aya hii inatosha kuwa ni makemeo kwa watu wenye tabia ya unafiki, kama wanaelewa lugha iliyozungumzwa, inatosha kuwa ni makemeo kwao. Tabia hii si njema, ni mbaya. Aya inayofuata Allah anasema waada Allahu almunafiqina walmunafiqati walkuffar, Allah amewaandalia wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na wale ndugu zao makafiri. Maana mnafiki akifa na unafiki wake anakuwa kafiri tu kama kafiri mwingine. Allahumma ila akidiriki kutubu kabla hajafikwa na mauti na toba ya kweli Allah akaikubali, atamsamehe aliyoyafanya kabla. Lakini akifa na tabia hii anakufa kafiri. Waada Allahu almunafiqina walmunafiqati walkuffara nara jahannam, Allah amewaandalia, kawaahidi wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na makafiri kwa ujumla wao wameahidiwa moto wa jahannam. Hawa ni watu wabaya. Waada Allahu, amewaahidi Allah almunafiqina walmunafiqati, almunafiqina walmutajahirina bilkufri, amewaahidi wanafiki na wale wanaofanya ukafiri jahra, hadharani, biislaihim fi nari jahannam, amewaahidi atawawasilisha kwenye moto wa jahannam, atawaingiza motoni. Kama dini imekataza pombe, kuna Waislamu wanalewa tena bila ya kificho mchana, alafu anasema ndo Mungu alivyonijalia. Kakujalia uwe hivyo? Inna Allaha la yaamuru bilfahshai, Allah haamrishi maovu machafu.
Kwa hiyo ukifa na tabia yako hiyo unakufa kafiri tu kama kafiri mwingine. Ulipewa agizo hukulitekeleza, kwa hiyo ndo umekufuru. Khalidina fiha, na wakiingia motoni watu wa aina hii, hawa ndo wanaokaa milele, watakaa motoni milele. Ai, maana yake makithina fiha abada. Akishahukumiwa kuwa wewe unaingia motoni, watu wa aina hii watakaa humo milele. Hiya hasbuhum, makatazo yote waliokatazwa mambo hawakuyasikia, hayakuwatosha. Amri zote walizopewa kwa manufaa yao wenyewe hawakuzisikia, kwa hiyo hawakunufaika nazo, hazikuwatosha. Kama hawakutosheka na kile walicholetewa, jahannam hasbuhum, moto wa jahannam utawatosha, motoni watatosheka. Hiya kifayatuhum fil adhabi, jahannam inawatosha kuwa ndo adabu yao kwa makosa ambayo muda mchache walioishi duniani waliyafanya. Sana umeishi miaka 50 ya raha, lakini adhabu yake haina mwisho tena. Huambiwi tutakulipiza adhabu miaka ile ile 50 halafu usamehewe. Hamna, huko kuna maisha hayana mwisho. Kwa hiyo kama ulistarehe miaka 50 au tuseme ulistarehe miaka 100 mpaka 200 ulistarehe, haisaidii kitu, kwa sababu huko kuna adhabu haina mwisho. Khalidina fiha abada, makithina fiha abada, wakiingizwa kwenye adhabu watakaa humo kwenye adhabu milele. Yani kuna muda hauna mwisho, unahesabu tu siku, wewe upo tu. Idh, kwa sababu laisa hunaka adhabun baada, laisa hunaka adhabun biadiliha, huko anakokwenda hakuna adhabu nyingine inayolingana na makosa aliyofanya ila moto wa Jahannam. Ndio maana ikaambiwa inamtosha, itatosha ni kuingia kwenye moto wa Jahannam, hakuna adhabu nyingine zaidi ya hiyo. Jengine, baada ya kuhukumiwa kuwa wataishia kwenye adhabu, walaanahumullahu, Allah amewalaani tangu wako hapa duniani, hawa ni malunin. Mtu ukiambiwa luina, kalaaniwa, maana yake turida min rahmatillahi, huyu hayuko upande wa rehema ya Allah. Allah kamchukia, kamkasirikia, hampendi. Ndo mtu ukiambiwa kalaaniwa, hana radhi ya Mungu, kama mtu anavyoambiwa hana radhi ya mzazi wake. Kwa hiyo Allah hayuko radhi na weye kwenye ulivyoishi, ulioyafanya, ni laana hiyo. Mwenyewe aliyekuumba hayuko radhi na wewe, unaishi ukiwa hujaridhiwa. Yani abadahum min rahmatihi wa ahanahum, Allah amewaweka mbali na rehema zake, halafu kawadhalilisha. Hata kama hapa mtu ana jina, mtu mkubwa, lakini anakufa dhalili tu, kapoteza hadhi, heshima, kila kitu ambacho Allah alimjalia anapoteza vitu hivyo kwa sababu ya ukafiri tu, kuto kutaka kuridhiwa na muumba wake. Jengine, walahum adhabu muqimun, wamehukumiwa kwao adhabu ya kudumu. Walahum adhabu muqimun, wameandaliwa adhabu ya kudumu. Maisha yao yote watakayoishi akhera, wao wataishi kwenye adhabu. Daimun la yanqatiu, maana ya muqim adhabun daimun la yanqatiu, watakaa kwenye maisha ya adhabu ya kudumu, haitokatishwa, haikatishwi wala haisitishwi. Hamna likizo huko kwamba baada ya muda fulani watoeni kidogo wa relax. La yanqatiu, hiyo ni ya kudumu, iko ni endelevu adhabu. Aya iliyofuata Allah anasema kalladhina min qablihim au kalladhina min qablikum, Nyinyi wanafiki mliopo sasa ni kama wale walioishi kabla yenu. Waliishi watu kabla yenu wakawa na tabia kama hii yenu, wana sura mbili. Wakikaa na waumini husema tumeamini, wakikaa na makafiri wanaambia sie wenzenu, kituona kule ujue ni namna gani vipi tu, hatuko pamoja na wale. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira rafiki, wakubaliwe huku na huku, huku wanaonekana ni wenzetu na huku wanaonekana wenzetu, lakini hawataki kutengeneza mahusiano kwa Allah. Allah awaone na mimi hawa waja wangu, ni kwa maslahi ya dunia tu. Halukum, hali zenu nyinyi wanafiki wa sasa. Halukum ya ma'shara almunafiqin, hali yenu nyinyi wanafiki, kahali man sabaqakum min almukadhibin, ni kama hali ya wale makafiri waliokadhibisha kabla yenu. Nyinyi mnakadhibisha, lakini sio wa awali nyinyi kufanya kosa hilo, ni kama wale waliopita kabla yenu walivyokuwa wakikadhibisha maagizo wanayopewa. Halukum, hali yenu, ya ma'shara almunafiqin, enyi wanafiki, kahali man sabaqakum min almukadhibin, ni kama hali ya wale watangulizi wenu katika wakadhibishaji. Wafihi iltifatun min alghaibati ila alkhitabi, katika utaratibu huu wa lugha uliotumika hapa, Allah amehama kuzungumza kwa dhamiri ya mtu wa tatu, anazungumza na mtu wa pili. Mtu wa tatu ni ambaye hayupo kwenye maongezi. Wa kwanza na wa pili ni msemaji na msikilizaji. Kwa hiyo kuambia halukum, hawa ni watu wanaosemeshwa, hali yenu nyinyi. Lakini huko nyuma walizungumzwa kwa dhamiri ya mtu wa tatu, mtu ambaye hayupo. Wanaambiwa wanafiki waliopo sasa hivi, kalladhina min qablikum, nyinyi ni kama wale walioishi kabla yenu, waliokosea makosa mnayoyafanya nyinyi. Kanu ashadda minkum quwwa, jifunzeni kitu hapa, jilinganisheni nyinyi na wale waliofanya makosa kama mnayoyafanya nyinyi walioishi kabla yenu. Wale waliopita, kanu ashadda minkum quwwatan, walikuwa kinguvu, wana nguvu zaidi kuliko nyinyi. Maana inashangaza nyinyi watu wa sasa, hata haikijulikani mnachojivunia nini. Nguvu hamna, mali hamna, dhoful hali, lakini bado jeuri tu inawatawala. Wenzenu angalau walikuwa wana nguvu, walikuwa wamejipanga vizuri, uchumi au mali wao walikuwa wanayo zaidi kuliko nyinyi. Kama ni dola, huko kulikuwa na majeshi sio ya kitoto. Kuna watu wamethubutu kusema, kumwambia mtume wao walipoambiwa waogope adhabu ya Mungu, wakasema man ashaddu minna quwwa, we Hudu vipi? Kuna nani kwenye ulimwengu huu mwenye nguvu kuliko sisi atakayeidiriki kutuadhibu? Hata mtume wao kawasifia, kawaambia wa idha batashtum batashtum jabbarin, mumshukuru Mungu aliyewaumba hivyo, mna nguvu wababe, mkipambana na maadui zenu mnapambana kibabe. Sasa hamumshukuru aliyewapa basi hiyo nguvu? Wamethubutu kumhoji mtume wao, nani mwenye nguvu kuliko sisi? Awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hivi tuseme ndo hawaoni kwamba Allah aliyewaumba wao kawazidi kwa nguvu? Wanahoji nani mwenye nguvu kuliko sisi? Hata Allah pia hana nguvu kuliko nyinyi, aliyewaumba kutokana na sababu dhaifu. Lakini mkisema mnafikiri maneno yenu. Sasa waliopo sasa wanaambiwa wajifunze kwa wenzao, watu waliokuwa na kibri kwa sababu ya neema nyingi, nguvu za mwili, maumbo makubwa, mali nyingi, dola imara, wana kila kitu. Kanu ashadda minkum quwwa Wenzenu walikuwa wana nguvu zaidi kuliko nyinyi na wameangamizwa. Tena wameangamizwa kwa sababu za kizembe dhaifu dhaifu tu, upepo, sauti, mvua, wameangamizwa. Nyinyi mna kipi cha kujivunia kama watu wa Maka wale wanaishi jangwani, kwenye ardhi ya jangwa, hayo yote yatamchicha, lakini jeuri tu. Kanu ashadda minkum quwwa kalladhina min qablikum, nyinyi hali yenu ni kama hali ya wale waliokufuru kabla yenu. Kanu ashadda minkum quwwa, wenzenu walikuwa wana nguvu zaidi kuliko nyinyi. Bimaana kanu aqwa minkum ajsaman wa ashadda batshan, makafiri wa zamani walioangamizwa kabla yenu walikuwa wana maumbo makubwa, wamepanda juu, wana kimo, halafu wamekunjuka miili mikubwa. Wa ashaddu batshan, na walikuwa wakipambana, wanapambana kishujaa, wababe wa vita walikuwa kuliko nyinyi. Nyinyi mbona dhaifu sana? Halafu jengine, wa aktharu amwalan wa aulada, watu wa zamani walikuwa wana mali nyingi zaidi na wakizaa wanazaa watoto wengi zaidi. Mtu anazaa tu mpaka watoto 30, 40, 50, wote watoto wa fulani. Sasa hivi ukipata wawili unaambiwa kafunge uzazi. Sasa nyewe unajivunia nini? Watoto wenyewe wawili, alafu hao wawili wengine waambukie wawe mateja, watoto wa fulani. Wana maana gani watoto kama hao? Wenzenu walikuwa wana watoto wengi na wanawalea vizuri, baba shujaa na watoto wake anawalea hivyo. Anajivuna mtu akikaa na watoto wake, wanajulikana hao watoto wa fulani, sio mchezo. Ai, maana yake wakanu aufara amwalan, wenzenu wa zamani walikuwa wanamiliki mali zaidi. Haya mambo ya madini na nini siku hizo ndo nje nje, mtu ana madhahabu tele, ana madini tele. Hapa sasa hivi mashaka nadra kuiona. Hata ukiambiwa mahari yako pete ya wakia moja itakushinda. Wa aktharu aulada, na wenzenu walikuwa wanazaa watoto wengi kuliko nyinyi. Wa maadhalika, pamoja na hivyo mtu ana watoto wengi wa kumlinda. Maana ulinzi ukiwa nao nyumbani wa familia yako na wanakukubali, tofauti na ulinzi wa watu wa kuwaajiri kazi. Maana kama umewaajiri kazi unawalipa mshahara mbuzi, anakuja mtu hawa hawa anawatumia yeye akiwalipa vizuri, au vipi? Yaani wewe utaajiri mtu askari akulinde, lakini analipwa mshahara kutoka New York. Anaambia wewe, tumekuona unatufaa, ujiunge na Interpol, polisi wa kimataifa. Huyu anatumwa huko, anapewa maagizo huko, wewe unajisifu una askari, kakubadilikia. Akitumwa, bwana, tumechoshwa na fulani, mtupe, anakutupa tu. Lakini mwanao na umemlea, umemuandaa, huyo anakuwa ni mlinzi mzuri zaidi. Abu Jahli kapambana kwenye vita vya Badri, kulia ana gadi, kushoto ana gadi, wanawe wanamlinda, wameenda kwenye battlefield. Akina Ikrima humfiki mwenyewe mpambanaji na ana gadi ya nguvu ya wanawe wapambanaji, lakini lilokadiriwa na Mungu huwezi kulipangua. Kafa. Japokuwa walimtetea sana wanawe, ila alipata watu wenye uchungu na dini wakapambana, japo walijeruhiwa nao. Wa maadhalika, pamoja na hivyo kwamba wenzenu walikuwa wana mali nyingi na watoto wengi, ahlakahumullahu, Allah aliwaangamiza. Nyie nani msiangamizwe? Wale waliokuwa wana nguvu, idadi yao ni kubwa, wana watoto waliowatrain vizuri, wana mali za kutosha. Ahlakahumullahu, hao waliokuwa wako vizuri Allah kawaangamiza. Fahdharu, Kwa hivyo na nyinyi onyo hilo, tahadharini, an yahilla bikum ma halla bihim, yasije yakawafika na nyinyi yaliyowafika hao wenzenu. Jeuri yao yote iliisha, na nyinyi jeuri yenu hii wala hamna mbele wala nyuma. Tahadharini yasije yakafanywa maamuzi magumu kama yalivyofanywa kwa wenzenu wenye makosa kama haya waliopita. Walikuwa wako vizuri, lakini Allah kawaangamiza. Na nyinyi tahadharini, ndo wanaambiwa watu wa Maka, hata na Waunguja pia. Fastamtau bikhalaqihim, wenzenu walistarehe na dunia yao kwa zama zao. Fastamtatum bikhalaqikum, na nyinyi munastarehe na mali zenu na neema zenu kwa wakati wenu. Kama stamtaa alladhina min qablikum bikhalaqihim, munastarehe na dunia yenu kama walivyostarehe wale waliopita kabla yenu kwa wakati wao. Wakhudhtum kalladhi khadu, na nyinyi mnaendekeza dunia kama wao walivyoiendekeza dunia. Munaambiwa mshughulikie nafasi nzuri za akhira yenu, hamtaki. Mnashughulikia dunia ambayo leo kesho mnaiondoka. Na wenzenu walifanya mchezo huu huu, maonyo yote walionywa hawakusikia, hatimaye wako pabaya, na nyinyi ndo mnaendea huko huko, ndo maana yake. Kalladhina min qablikum, nyinyi mfano wenu ni kama mfano wa wale waliokuwa na tabia yenu huku kabla yenu, watu wa umma zilizopita. Hawa wenzenu wao kanu ashadda minkum quwwa, walikuwa wana nguvu kuliko nyinyi, kwa taarifa yenu. Wa aktharu amwalan wa aulada, na walikuwa wana mali nyingi zaidi na watoto wengi wakizaa kuliko nyinyi. Fastamtau bikhalaqihim, walistarehe na dunia yao kwa wakati wao. Fastamtatum bikhalaqikum, na nyinyi mnastarehe kwa wakati wenu kwa neema mlizonazo. Kama stamtaa alladhina min qablikum bikhalaqihim, kama walivyostarehe wenzenu kabla yenu kwa zama zao na mambo yao, na nyinyi mnafanya vile vile. Kanu aqwa minkum ajsaman wa ashadda batshan, walikuwa wana nguvu za maumbo ya miili yao na walikuwa wakipambana, wanapambana kiume kuliko nyie. Wa aktharu amwalan wa aulada, na hao walikuwa wana mali zaidi na wakizaa wanakuwa na watoto wengi zaidi kuliko nyinyi. Fastamtau bikhalaqihim ay tamattau binasibihim wa hadhihim, walistarehe kwa nafasi yao, walitumia na wao taimu yao, wakastarehe kwa taimu yao. Min maladhi dunia, na starehe za dunia, ladha za dunia. Kila zama zina mambo yake. Kwa hiyo na nyinyi zama zenu hizi bado mnaiona dunia mpya tu, kumbe ishazeeka. Na wenzenu nao kwa zama zao walikuwa wanaiona dunia tamu tu, wakastarehe na dunia. Kwa hiyo nyinyi mnastarehe na dunia yenu kwa zama zenu kama wenzenu walivyostarehe na dunia yao kwa zama zao. Fastamtatum bikhalaqikum kama stamtaa alladhina min qablikum bikhalaqihim, munastarehe na nyinyi kwa zama zenu kama walivyostarehe wenzenu kabla yenu kwa zama zao. Istamtatum bimaladhi dunia, munastarehe kwa starehe, kwa anasa, ladha za dunia, wa shahawatiha, na matamanio yake. Kama stamtaa ulaika, kama walivyostarehe watu wa zama hizo, alladhina sabakukum, wale waliowatangulia waliopita kwenye wakati uliopita huko nyuma, binasibihim minha, wao pia walistarehe kwenye nafasi yao kwa zama zao kwenye dunia yao. Wakhudhtum kalladhi khadu, na nyinyi munaendekeza dunia kama wao walivyoiendekeza dunia. Alkhawdhu wanasema ni kuacha jambo muhimu lenye faida, ukatumia wakati wako, mali yako, nguvu zako, elimu yako kwa jambo lisilokuwa na faida yoyote. Hiyo ndo khawdhu.
Na katika mambo watakayoulizwa watu kama hawa wanafiki siku ya Kiyama na ndugu zao waliobahatika kuingia peponi, Allah atakapowaonanisha watu wa motoni na wa peponi, yani mtu atamwangalia ndugu yake, mbona fulani simuoni, mbona fulani simuoni, peponi anamtafuta, ataambiwa huyo si wa huku, yuko upande wa pili, unataka kumuona eh? Anaonyeshwa yuko motoni. Hatombakisha, itabidi mtu aliyeko peponi amuulize ndugu yake aliyoko motoni, ma salakakum fi sakar, ah, ndugu zetu nyinyi hasa jambo gani lililowapelekesha motoni? Ma salakakum fi sakara, jambo gani lililowapelekesha motoni? Qalu lam naku minal musallin. Hata kama walikuwa ni maimamu msikitini, watasema kosa letu sisi kwa mujibu wa mashtaka hatukuwa ni miongoni mwa wenye kuswali, yaani swala zetu tulizoswali hazikuwa sahihi, tulikosea kwenye swala. Kosa la pili, walam naku nut'imu lmiskin, tulikuwa tuko vizuri kimaisha, tuna uchumi, lakini hatukujali shida za masikini, hata sadaka tulikuwa hatutoi. Kosa letu hilo lililotuleta huko. Na bila shaka hawa ni Waislamu hivyo, lakini wanafiki, hawakuwa na imani upande wa akhira. Waliokuwa wanayafanya wanayafanya kwa faida ya dunia tu. Jawabu zitakuwa ndo hizo, lam naku minal musallina, sisi hatukuwa miongoni mwa walioswali kwa ajili ya Allah, sala zetu hazikututoa. Walam naku nut'imu lmiskina, na sisi hatukuwa tukiwalisha chakula watu masikini, ndo tulikuwa tunawadharau na kuwacheka. Nasema yule mzembe sana, hajitumi, hatafuti, hatoi mtu sadaka, hamsaidii mtu mwenye njaa. La tatu watasema wakunna nakhudhu maa alkhaidin, ndo hili tulikuwa tumetopea kwenye starehe pamoja na wanaostarehe. Yaani mtu anajua ratiba ndefu ya starehe zake za wiki, tutaenda hoteli gani, ukumbi gani, day out tutatoka wapi, bichi gani tunaenda na hivi, na zote si safari za kheri anazoenda, shari tupu ndani yake. Hiyo ndo khawd, kunna nakhudhu maa alkhaidin. Na kosa mama la nne, lakini ndo linalobeba yote matatu, wa kunna nukadhibu biyaumi ddini, sisi tuliishi duniani muda wote tulioishi mpaka mauti yametukuta, tulikuwa tunaikadhibisha siku ya malipo. Na kukadhibisha siku ya malipo si kusema hakuna kiama tu kwa mdomo. Aa, kuna mambo unatakiwa yakakufae huko uyaandae hapa, yote ukaamini si kweli, hukutumia wakati huu kuyaandaa, ndo kukadhibisha. Ingelikuwa una uhakika haya mambo yanahitajika na mimi ninatakiwa niandae, ungetumia wakati wako kuyaandaa mambo ya huko. We ukaandaa ya hapa tu, ukastarehe hapa tu, mpaka muda umeisha, umeacha hapa hapa ulikokwenda hukuandaa chochote. Si uliambiwa kuna siku ngumu, jiandae, hukujiandaa. Sasa unaenda mahala hujajiandaa, kusaidie nani? Na huko watu hawasaidiani. Kwa hiyo kutokuamini siku ya malipo na ukaacha kujitayarisha nayo ni kosa linalokusababisha uwe huru kufanya kila unaloweza kufanya hapa duniani kwa raha zako. Wa kunna nukadhibu biyaumiddini, sisi duniani muda wote tulioishi tulikuwa tunakadhibisha siku ya malipo. Tunasikia ipo, lakini hatukujitayarisha nayo, na tuliishi hivyo hata atana alyaqinu, mpaka mauti yametukuta hatujaandaa chochote. Sasa wewe unapewa karatasi ya mtihani, unaambiwa muda wa kujibu maswali ni saa 1:30. Wewe kazi yako unatafuna kalamu tu, ati ndo unafanya mtihani mpaka saa 1:30 hujajibu chochote, utategemea kupasi kweli? Ulikuwa una akili wewe kwamba mimi nasoma niwe fulani nifaulu? Hukujipanga ufaulu, ulipanga ufeli mapema. Kwa hiyo akhera inatafutwa kwenye dunia hii tulionayo. Yale ya kukufanya huko ukawe mheshimiwa, unatakiwa uyatayarishe hapa.
Siku zinaenda tu na wewe huandai chochote cha akhera, unafanya ya hapa hapa ambapo kesho unaondoka. Ukiondoka hayo uliyoyaandaa unaacha hapa hapa. Sasa huko unakokwenda ukapewe na nani? Na watu hawagaiani huko. Allah anasema watu wanaofanya makosa kama haya, fama tanfauhum shafaatu shafi'in, kama mnasikia kuna uombezi, wataombewa watu wazembe wa aina hii, hayatowanufaisha maombezi ya watakaoombea. Umeenda huna kitu, utabaki mtupu, huna kitu, hakusaidii mtu huko. Kuna minor mistakes unafanya, jitihada yako katika kujituma kutafuta kheri imeonekanwa, basi inaweza ikazingatiwa kwa haya, msamehe, anastahiki kusamehewa. Ulijitahidi na jitihada yako imeonekana, sio unaenda na nothing halafu upewe something, haiwezekani. Wakhudhtum kalladhi khadu, nyie mnazembea mnacheza na dunia kama wenzenu walivyozembea na wakacheza na dunia. Kalladhi khadu, kama walivyofanya wao uzembe huo. Mnaishi mnaona kama hapa mnakaa milele, ya kutayarisha kwa akhera hamuyatayarishi. Khudhtum fil batili wadhalali, mnajituma sana kufanya mambo ya starehe zenu kwa njia ya batil na kwenye upotovu. Kama khadu hum fihi, kama wenzenu walivyotumia wakati wao mwingi kufanya mambo ya batil na kujiongoza kwa miongozo isiyokuwa halali, miongozo ya upotovu. Qala Tabariyu, amesema mwanawachuoni huyu Tabari, almaana, maana ya maneno haya ya Allah, salaktum ayuha almunafiquna sabilahum, nyinyi watu mnaojipa tabia ya unafiki kwenye zama hizi, munafuata njia ya wale wakosefu waliokosea kabla yenu, kama walivyofanya wao na nyinyi ndo mnafanya vile vile. Yani Qur'ani inakusomeeni yaliyowafika wenzenu kwa uzembe wao, halafu na nyinyi mnapita kwenye uzembe ule ule. Hamjifunzi kwa kile mnachosimuliwa, wenzenu walifanya hivi akawakuta haya, hamjifunzi chochote, na nyinyi mnapita mule mule. Ndo maana yake filistimtai, mnaendekeza starehe, matanuzi, maisha ya fahari, bidunia, kwenye dunia yenu. Kama stamtaa al-umama alladhina kanu min qablikum, kama walivyostarehe watu wa umma walioishi hapa juu ya dunia kabla yenu. Waliendekeza dunia mpaka wakafa makafiri, wako kwenye adhabu mpaka leo, na huko wanapata adhabu ya kudumu motoni, na nyie mnakwenda mule mule, munaona hapa mmeletwa mustarehe, kwa hiyo ni kustarehe tu mpaka mauti yanakukuteni, hamjajiandaa chochote na akhera yenu. Kama wao walivyoharibikiwa, na nyinyi mnapanga kuharibikiwa vile vile. Wakhudhtum fil kadhibi wal batili, munaogelea kwenye uzoefu wenu wa kufanya mambo ya uongo, mambo feki, na miongozo yenu ya batili munayoongozeana. Muongozo wa Allah, dini ipo, hamna haja nayo, mna miongozo yenu mnayoongozeana ya batili, na mnafanya hayo mnayoyafanya ya uongo na batil ala Allahi, kwa upande wa Allah. Alichokitaka Allah sicho mnachotaka nyinyi, na Allah alichokichukia nyinyi ndo mnachokipenda. Yani kama mmejifanya nyinyi na Mola wenu wapinzani fulani, mnapinzana naye. Khudhtum fil batili wal kadhibi, munaogelea kwenye batili, miongozo feki na uongo. Ala Allahi, kwa upande wa Allah. Kakhaudhi tilka al-umami qablakum, kama walivyoharibu wakafanya sivyo watu wa umma hizo zilizopita kabla yenu. Fahdharu, kwa hivyo nyinyi kama mna akili tahadharini, an yahilla bikum, yasije yakawafika nyinyi, min uqubati llahi, katika adhabu za Allah, mithla alladhi halla bihim, kama adhabu zilizowathibitikia wenzenu kwa makosa kama haya mnayoyafanya. Ulaika, watu wanaokufa hivyo kwenye tabia hiyo, habitat a'maluhum, kama kuna yaliyoonekanwa ni mema wameyafanya, Basi yote yameporomokewa na malipo yake. Allah hawalipi. Kule kuswali swali kwao wanakosali, kuwapa yamini kwa jina la Allah waonekane kwamba wanamtambua Allah, hiyo haitambui. Kusema uongo kwao kwa sababu ya maslahi ya dunia, yote haya wanayoyafanya wenyewe wanaona wanayafanya kwa nia njema, lakini kwa sababu hayakufata utaratibu wa dini ya Allah hayawezi kukubaliwa, hayapigwi thamani ya kustahiki kulipwa akhera. Kwa hiyo Allah anasema ulaika, watu hawa, habitat a'maluhum, zimeondoshewa malipo amali zao, zile zilizoonekanwa njema walizofanya mbele ya Allah zitakuwa hazina value ya kustahiki kulipwa, fi dunya wal akhirah. Tangu hapa duniani mambo yao yanakataliwa, na mpaka wakienda akhera mambo yao yatakuwa hayakubaliwi, kwa sababu wamekosea procedure. Wa kullu man akhtaa tariqa dhalla, yoyote anayekosea njia huwa hupotea, hafiki anakokwenda. Kaelekezwa njia ya sawasawa, hakuipenda, kaamua apite nyingine. Wewe unaondoka hapa Kidatu mgeni, jamani, nataka niende mjini Darajani, nipite njia gani? Ataelekezwa pita hapa mpaka hapo Mkapa Road, pinda kushoto, fata njia moja kwa moja mpaka Darajani, au nenda fata njia hii mpaka Amani kwenye flyover, kunja kulia, shusha moja kwa moja utafika Darajani. Sasa aende hapo mpaka flyover, apinde kushoto, si atatokezea Chwaka huyu eh? Kaambiwa pinda kulia, sema ngoja nijaribu hii, anapinda kushoto. Sasa huko ndo mjini huko, atakwenda zake Chwaka mpaka akute bahari. Hata na hapa nende wapi sijui, wende wapi sasa? Ulaika, watu hawa ambao wamekosea utaratibu wa dini wakafanya watakavyo, habitat a'maluhum, matendo yao waliyoyafanya yakaonekanwa mema, Allah hayalipi. Kwa nini? Yako out of procedure, hakufata utaratibu. Fi dunya wal akhirah, tena yanapoteza thamani duniani na akhera. Ulaika almausufuna bima dhukira, hawa watu walio na wasifu uliotajwa hapo, min qabihi lfiali, katika matendo mabaya wanayoyafanya. Dhahabat amaluhum batilan, matendo yao amali zao walizofanya zinahesabiwa ni batil. Fala thawaba laha, hawatopata thawabu kwa mambo yao wanayoyafanya, ila nar, isipokuwa malipo watakayolipwa ni moto tu. Na aya kama hizo kwenye Qur'ani ziko nyingi. Man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yeyote anayetaka maisha mazuri ya dunia na anasa zake na mapambo yake dunia, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, nitawalipa kikamilifu natija ya amali zao hapa duniani. Wahum fiha la yubkhasun, na watu kama hawa wanaojituma kwa lengo la manufaa ya dunia peke yake, sitowapunja na walipa kikamilifu natija ya jitihada yao. Lakini wakishapata dunia ambayo ndio walioihangaikia, ulaika alladhina, hawa ni watu ambao laisa lahum fil akhirati illa an-nar, wakishastarehe na dunia yao, akhira hawapati chengine chochote ila moto, ni moto tu. Katamka shahada huyu, kaswali swali kidogo, kafunga sometimes, lakini vyote vinakuwa vimekosea utaratibu. Nia yake sio ikhlasi kwa ajili ya Allah. Nia yake kila alilolifanya kafanya kwa makusudio ya dunia. Kwa hiyo ile dunia ndo lengo lake. Allah humlipa duniani kabisa. Kwa hiyo kafanya aliyoyafanya kwa lengo la dunia, unalipwa kwa mujibu wa nia yako. Innamal a'malu binniyati. Sasa nia yako ni kupata dunia, hata kama umefanya la dini, lakini kwa nia ya kupatia dunia. Allah akikulipa dunia, umepoteza vigezo vya kulipwa akhera. Kwa hiyo ulaika laisa lahum fil akhirati illa an-nar, Hawa akhera hawapati chengine chochote ila moto tu, waliyadhu billahi min dhalik. Wa ulaika humul khasirun, na hawa ndio waliokula hasara. Hasara tunaifahamu kwenye lugha ya biashara, mtaji unapotea, inabidi tena kama ni kukopa ukope tena. Una msingi pahala uliweka akiba uutoe uanze upya, lakini umetia pesa yako kwenye biashara haikukutoa ukapata hasara. Sasa na wewe mtaji wako Allah aliyokupa ni umri, miaka ya kukaa hapa, kuna mambo ulitakiwa ufanye, ndo faida yako ya kukufanya kesho uwe mheshimiwa. Umetumia time yote for nothing, hukuipatia faida, hasara. Sasa umeondoka hapa, umeishi miaka 100, halafu unakokwenda una zero, una chochote cha maana ulichokifanya. Kalla lamma yaqdi ma amarahu, sivyo kabisa alivyofanya huyu mtu. Yale aliyoamrishwa na Mola wake kufanya hapa hakufanya hata moja. Sasa wewe unajua mimi ninasafiri na ninakokwenda mgeni, ninahitaji nichukue masurufu, vitu vya kutumia huko nitoke navyo hapa, alafu hapa hutoki na chochote, unaenda huko mtupu mtupu, vyote umeviacha hapa hapa. Akili kweli hiyo? Kwa hiyo ukienda huko mtupu mtupu utafikia patupu, hapana chochote na huna chengine utakachonufaika nacho ila moto. Wa ulaika humul khasirun, na hawa ndio watu waliokula hasara. Mtaji walikuwa nao lakini wakauchezea, umepotea, haukuwatoa. Wa ulaika, hao humul kamiluna fil khusrani, hawa ndio watu waliokamilika katika kula hasara, yani wamekula hasara totally. Rasilimali walikuwa nayo, mtaji walipewa, lakini halafu hawakuwa wafanyabiashara wazuri, wakapata hasara na rasilimali wameipoteza. Alam yatihim nabau alladhina min qablihim, kwani hawa watu wanaofanya makosa kama haya ambayo yanaepukika, alam yatihim nabau alladhina min qablihim, hawajasomewa hawa taarifa za walioishi kabla yao? Alam yatihim, haijawafikia hawa watu nabau alladhina, taarifa ya watu ambao min qablihim, waliishi huko nyuma kabla yao. Hawajasomewa habari ya watu waliokuwa na mali nyingi, mataifa makubwa, wakaangamizwa. Yani maana yake alam yati haulai lmunafiqin, haijawafikia wanafiki hawa khabarul umami, habari ya umma asabiqina zilizopita. Hawajasomewa habari za kina Adi, Thamudi, Firauni, kaumu Luti, kaumu nani, hawajasomewa. Hina asau rusula, walipelekewa mitume kama nyinyi mlivyoletewa mtume wenu huyu. Stori kamili za maisha ya mitume hao na umma zao nyinyi mumesomewa. Wenzenu walioishi kabla yenu yaliwafika yaliyowafika. Hina asau rusula, pale walipowaasi mitume. Madha halla bihim min aluquba, hamjaambiwa kilichowafika katika adhabu ya Allah? Hamjasimuliwa Allah aliwafanya nini baadaye? Au ndo tatizo hamuamini? Nasema it's nothing but the ancient stories, hizi hadithi ngano tu za watu wa kale, si kweli. Mnachukulia hivyo. Wenzenu walikuwa na maisha kama ilivyozungumzwa hapo juu, mamali mengi, watoto wengi, maisha mazuri, dunia bado wakati huo mpya, ina nguvu. Wamepelekewa mitume, rekebisheni tabia yenu, mutengeneze future yenu huko mnakokwenda. Hapa mnapita, kunakokwendwa kunahitaji maandalizi. Wakawaasi mitume wao, wakawafanyia vitu si vya kiungwana. Allah mwisho wake aliwafanya nini? Qaumi Nuhin wa Adin wa Thamuda, mfano watu wa Nuh, wa Adi na watu wa mtume Hud, Adi, wa Thamud na watu wa mtume Saleh, wa Thamud. Hamjasikia hawa watu taarifa zao? Hamjasimuliwa nguvu waliokuwa nayo?
Na hatimaye kilichowafika watu wa Nuhu walizamishwa maji. Allah kaleta mafuriko dunia nzima, ardhi ikafunikwa na maji kwa siku nyingi tu, hakutoka yoyote, mwanamme, mwanamke, mtoto mdogo, mtu mzima, mnyama. Aliiflashi Allah dunia wakati ule, wakabakia waliokuwa wanaelea kwenye maji kwenye safina moja tu, ambayo Mtume Nuhu kaambiwa, qul nahmil fiha min kullin zawjaini ithnaini wa ahlaka, kwenye safina yako hii beba kila kiumbe dume na jike. Kazi siyo ya kitoto wala siyo ya siku moja. Atafute wanyama, wadudu, nani nani, kila spishi ya kiumbe abake dume na jike, amuingize kwenye safina. Wa ahlaka, na wale waliokuamini watu wako ambao kihistoria tunaambiwa hawakufika hata 100. Hardly walikuwa watu 81 tu ndo waliomwamini Nuh. Miaka 950 analingania, kapata watu 100 hawajatimia. Ndo maana Allah kazi akaifanya mwenyewe. Ingelikuwa ana masi kubwa, si angeunda jeshi akaambiwa pigana vita? Lakini watu 81 kwenye dunia nzima watapiganaje? Si wanakufa tu wakati mmoja. Sasa hao wababe wametamba juu ya ardhi hii, Allah kaleta mafuriko tu. Fafatahna abwaba samai bima'in munhamir wafajjarna al-arda uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudira. Tulizifungua mbingu tukaiambia anga mwaga maji. Kwa hiyo yakawa yanamwagika tu maji bila ya kipimo, sio kama ile tunahesabu masika hii wingu hili litachukua siku tatu, siku tatu nje hapatokeki. Sio siku tatu mwanangu, hiyo yamemwagika tu maji kutoka juu. Wafajarna al-ardha uyuna, na ardhi tukaifungulia chemchem mpaka kwenye sehemu kwa kawaida hazitoki maji, ilikuwa kila mahala chemchem, ardhi inatoa maji na juu yanamwagika yanakuja. Allah akaiflash dunia, wakafa wote waliokuwepo juu yake, mpaka wasiokuwa na makosa kama wanyama wakateketea, wakabakia waliochukuliwa kwenye safina waje wawe mbegu, hali ikishakuwa shwari waendelee kuzaliana tena. Na watu wa Adi ndo walomwambia mtume wao, man ashaddu minna quwwa. Allah anasema kawapelekea upepo kwa muda wa wiki moja, sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma, tuliwavumishia upepo kwa muda wa wiki moja, usiku 7 mfululizo na mchana 8, yani uliongezeka mchana mmoja. Husuma, constantly permanent, constantly. Upepo unavuma wiki nzima, hautulii, haupungui spidi, patabaki kitu. Sio upepo huu mdogo mdogo wa kuchepusha maua ya miti yakazaa matunda. Upepo mkali umevuma kwa muda wa siku 7 kwa jeuri yao na ubabe wao na ukubwa wao wa maumbo, Allah kawaangamiza kwa upepo. Thamudu nao naambiwa wametengenezewa sauti tu, ukelele mmoja tu, wakateketea, na wengineo wameangamizwa kwa adhabu mbalimbali. Sasa hawa wanaofanya jeuri hapa juu ya ardhi sasa hivi, alam yaatihim qaum au alam yaatihim naba'u alladhina min qablihim, kwani haijawafikia taarifa ya watu wababe walioishi kabla yao? Alam yati haulai almunafiqina khabara alumami alsabiqin, hawa watu wa sasa wanaokufuru wanafiki, haijawafikia taarifa ya watu waliopita kabla yao? Hina asau rusula madha halla bihim min aluquba, pale walipowaasi mitume wao kiliwafika nini katika adhabu ya Allah? Qaumi Nuhin wa Adin wa Thamud, mfano qaumu Nuh, Ad na Thamud. Qaumu Nuh, watu wa Nuh, alladhina uhliku bitufan, Hawa waliangamizwa kwa mafuriko. Wa qaumu Hud, na watu wa Hud, yani Ad, watu wa Ad, alladhina uhliku birrihi, hawa waliangamizwa kwa upepo. Qaumu Saleh, watu wa Mtume Saleh. Thamud, hawa alladhina uhliku biadhabi yaumin dhulla, hawa waliangamizwa kwa adhabu ya siku ya kivuli. Waliona baada ya jua kali nyumbani hamukaliki, wakadodeshwa kivuli, wakasema la, hapa tutastarehe na halafu huenda tukapata mvua. Kumbe sio mvua, ndo adhabu yenyewe. Bonge ya kimbunga kinakuja, wao wameona wingu la mvua kwa mbali, wameona wingu, kumbe ni upepo mbaya, ndani yake umechanganywa na mambo tofauti tofauti. Wa qaumi Ibrahim, na watu wa Ibrahim nao waliomtia motoni mtume wao akiwa hai. Yani anasema huyu jamaa anazingua, faalquhu fil jahim, mtieni motoni. Akafungwa na akarushwa motoni. Nini nao kiliwapata? Alladhina uhliku bisalbi ni'ma, wao waliangamizwa kwa kunyang'anywa neema za Allah. Wa ashabi Madiana, na watu wa Madiana, watu wa mtume Shuaib. Qaumu Shuaibin, hawa ni watu waliopelekewa mtume anaitwa Shuaib. Alladhina uhliku biadhabi yaumi dhulla, hawa ndio walioangamizwa kwa adhabu ya hiyo siku ya dhulla. Walmutafikat, na watu wa Lut ambao ardhi yao ilikuwa capsized, upside down, iligeuzwa juu chini, chini juu. Qura qaumi Lutin, Mutafikat ni mji wa qaumu Lut. Alladhina, hawa ni watu ambao inqalabat bihim fasara aliyaha safilaha, nchi yao iling'olewa juu ya ardhi, halafu ikabiruliwa kule juu kukawekwa chini na chini kukawa juu, ikaja ikapigwa pale iliponyofolewa. Yani imeng'olewa ikapelekwa juu, ikabiruzwa, ikaja hivi ikapigwa kwa nguvu, kwa hiyo pamebonyea na juu yake pakakaa maji, sio nchi tena inayokalika. Mpaka leo iko hapo, inaitwa Dead Sea, bahari mfu. Maji yake pia ni tofauti na maji ya bahari nyingine. Hao ndo wababe waliovuma katika ardhi hii. Ardhi yao imegeuzwa juu chini, chini juu. Wa umtiru hijaratan min asijil au min sijil, wakaletewa na mvua ya mawe. Pale wakati ardhi inang'olewa inapelekwa juu na mvua ya mawe inanyesha. Kila jiwe lina anwani, hili limpige fulani. Wakaenda juu washakufa, alafu ikageuzwa ikapigwa na chini, yani ndo kaburi lao hilo hilo la pamoja. Hawa watu wote hawa uliotajiwa hapa, atatuhum rusuluhum bilbayinati, kila nchi katika nchi hizi ilijiwa na mtume wao akawapa hoja za wazi, kitabu cha mwongozo alichoteremshiwa. Kila mtume kawasomea watu wake aya zenye hoja na dalili za Allah. Wote hawa waliwakufuru mitume wao. Sasa na nyinyi watu wa Muhammad, tumekuleteeni mtume wenu huyu, ana kitabu chenye hoja za wazi, na nyinyi mnamkufuru kama walivyokufuru waliopita. Wenzenu yamewafika ya kuwafika, nyinyi mtasalimika? Na nyinyi ndo mnalazimisha mfanyiwe kama walivyofanyiwa wao. Atatuhum rusuluhum bilbayinati, wenzenu hawa wa zamani walijiwa na mitume wao na hoja zilizo wazi, dalili za kukinaisha akili, vyote havikuwasaidia. Jaatuhum rusuluhum bilmujizati fakadhabuhum, mataifa yote haya tuliwapelekea mitume, mitume wao wakaja na miujiza, dalili, aya, lakini waliwakadhibisha mitume wao, hawakuwaamini. Na nyinyi ndo mnamkataa mtume wenu, hamumuamini. Alichokwambieni fanyeni, mnakikataa, hamtaki. Anachokwambieni hiki acheni, ndo mnachopenda mnafanya, si ndo yale yale ya wenzenu waliopita? Na nyinyi mna fosi ya kufikeni kama yalivyowafika wenzenu. Fama kana Allahu liyadhlimahum, Hao walioangamizwa Allah hakuwa ni mwenye kuwadhulumu, hakuwadhulumu kama kuwabembeleza, kawabembeleza kwa muda mrefu. Si huyo Nuhu tunaambiwa miaka 950 analingania watu, ndo kwanza wanampiga chenga, wanamkimbia. Kwa hiyo hawakudhulumiwa, ilistahiki ya wafike yaliyowafika. Fama kana Allahu liyadhlimahum, Allah hakuwa ni mwenye kuwadhulumu kwa aliyowafanyia. Fama ahlakahum Allahu dhulman, Allah hakuwaangamiza kwa kuwadhulumu, ilistahiki wafanyiwe hivyo. Innama ahlakahum biijramihim, kwa hakika amewaangamiza kwa sababu ya makosa yao. Msingi wa kuangamizwa kwao ni ukubwa wa makosa walioyafanya. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, hawa walijidhulumu wenyewe. Allah hakuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wenyewe walikuwa wanadhulumu nafsi zao. Yaliyowafika yalikuwa yanastahiki. Yani walakin zalamu anfusahum, hawa watu walidhulumu wenyewe nafsi zao, bilkufri wartikabi lmaasi, yale maagizo waliotumiwa wameyakufuru, alafu wakafanya mambo ya kumwasi Allah. Hili msifanye, wao ndo wanalofanya. Fanyeni hili, wao wanalikataa. Na kubwa zaidi, Allah akipenda, labda tuje tulisome katika darsa inayofuata. Kubwa zaidi ni kwamba inapofikia stage Allah anaangamiza umma, huwa maisha ya mtume wake yamo hatarini. Kwa hiyo na mtume mwenyewe hana nguvu ya kusema aunde jeshi apambane kujilinda. Kwa hiyo Allah huwa anawanusuru mitume wake kwa kuwaangamiza watu waliompangia njama. Hata Nabii Nuhu kasema, wamakaru makran kubara, Mola wangu sasa hivi naomba uninusuru, hawa jamaa washanipangia bonge ya njama, sitoki mie, wataniua. Kwa hiyo hakuwa na jeshi la kusema apigane, na hakuwa na walinzi kusema wawe wanamlinda. Watu wanasema huyu jamaa tena anazingua, kishakuwa sasa kwetu ni maudhi, tumuue tu. Allah akamnusuru mtume wake akawaangamiza wababe. Na wote hao huwa wana sababu kama hiyo, wanafikia mahala raia wanachoshwa, wanasema huyu jamaa tumuue, anasumbua. Sasa Allah humnusuru mtume wake na wale walioamini, akawaangamiza wauaji. Lakini kuvumiliwa, wanavumiliwa sana, mawaidha mazuri na nasaha kila siku wanapewa, lakini na wao majibu yao kwenye hizo nasaha utachoka mwenyewe. Ikifika mahala sasa basi tena, ndo Allah hufanya maamuzi magumu kama hayo. Afaamina haulai almunafiqun, kama utaratibu wa Allah ndo huo, je, hawa wanafiki wa sasa watasalimika? Afaamina haulai almunafiqun, je, watabaki na amani hawa wanafiki wa sasa? An yuslaka bihim fil intiqami sabila aslafihim, watasalimika na kupitiwa na uslubu wa kuadhibiwa kama uliowafika wenzao waliotangulia, almukadhibina, ambao walikuwa ni wakadhibishaji, min ahli lijrami, katika watu wa kufanya makosa. Kutokana na muda wetu kuwa umesonga, tuwekee kwenye aya hii, aya ya 71 tutakuja kusoma kwenye darsa ijayo. Leo tunaishia hapo kwenye aya ya 70 inshallah, ila kama dasturi narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake ndio wao kwa wao, wenyewe wanajuana mambo yao. Yaamuruna bilmunkari, mahala wanapokuwepo watu hawa wanaamrisha maovu. Maovu kila siku yanastawi, kila balaa linazaliwa, linalindwa, linaendelezwa. Wayanhauna anil maarufi, yale mema yanayotakiwa wao ndo wanaoyakataza, wanayadhibiti yasitekelezeke.
Wayakbiduna aidiyahum, na wanakuwa mabakhili, wanadhibiti mikono yao, hawatoi zaka wala sadaka. Yani kuna mpango kabambe unafanywa, huu muamala wa zaka usifanyike. Waislamu lakini hawataki ibada hii ifanyike, na zaka ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini unaikuta haitekelezeki vile ipasavyo, kwa sababu kuna watu hawaitaki. Nasullaha fanasiyahum, hawa watu wanadharau maagizo ya Allah. Kwa hiyo na yeye Allah huwa anawaacha katika dharau yao, hawalazimishi, hatumii nguvu. Innal munafiqina humul fasiqun, hakika wanafiki hawa ndio walioasi kwa Mola wao, ni viumbe waasi. Waada Allahu almunafiqina walmunafiqati, Allah amewaahidi wanafiki wanaume na wanawake, walkufara, na makafiri ndugu zao, amewaahidi nara jahannama khalidina fiha, kawaahidi moto wa jahannama watakaa milele wakishaingia humo. Hiya hasbuhum, jahannama inawatosha saizi yao. Walaanahumullahu walahum adhabun muqim, na Allah amewalaani wanafiki na ipo adhabu ya kudumu kwa ajili yao. Kalladhina min qablihim, hawa wanavyoishi na wanayoyafanya ni kama wale waliopita kabla yao tu. Kanu ashadda minhum quwwatan, hawa wa zamani walikuwa na nguvu zaidi kuliko wao hawa. Wa akthara amwalan wa aulada, na wa zamani walikuwa wana mali zaidi na watoto wengi kuliko hawa. Fastamtau bikhalaqihim, wakastarehe kwa zama zao. Fastamtatum bikhalaqikum, na nyinyi mnastarehe kwa zama zenu. Kama stamtaa alladhina min qablikum bikhalaqihim, kama walivyostarehe walioishi kabla yenu kwa zama zao, na nyinyi mnafanya vile vile. Wakhudhtum kalladhi khadu, na nyinyi mnatumia wakati vibaya kiupuuzi tu na starehe kama wenzenu walivyofanya hivyo. Walitumia wakati wao kwa starehe tu na upuuzi kwenye dunia, hawakuyafanya ya akhira. Ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, hawa wazembe wa aina hii amali zao njema wanazofanya zinabatilika duniani na akhira. Wa ulaika humul khasirun, na hawa ndio watu wanaokula hasara. Kula hasara ndo huko huko tu, mtaji unapotea huo, unakwenda huko huna kitu, huna msingi. Alam yatihim nabau alladhina min qablihim, kwani hazijawafika taarifa za walioishi kabla yao? Qaumi Nuhin wa Adin wa Thamuda, kama watu wa Nuh na Ad na Thamud. Wa qaumi Ibrahima wa ashabi Madyana, na watu wa Ibrahim na watu wa Madyana. Walmutafikat, na watu wa Lut. Atatuhum rusuluhum, hawa wote walijiwa na mitume wao. Bilbayinati, waliwajia na hoja na dalili za kutosheleza. Fama kana Allahu liyazlimahum, aliyowafanyia Allah sio aliwadhulumu. Allah hakuwa mwenye kuwadhulumu. Walakin kanu anfusahum yazlimun, lakini hawa watu wenyewe walidhulumu nafsi zao. Walioyafanya na yaliyowafika yalikuwa stahili yao, hawakudhulumiwa. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.